Samia Suluhu Hassan. Huwa mara nyingi wanasema mama anabaki kuwa mama, na huwa unakuwa moyo wa mama, hata kama itakuwa nini, mama huwa anachukua jukumu hilo kama mama. Na rais yetu leo naye sisi Dr. Samia amechukua dhana ya mama, japokuwa ndio kiongozi wa taifa letu. Kwa kazi aliyoifanya hii ni sehemu ya mama, kwamba alifikiria hiyo programu, hata kama kuna watu walimshauri, angetaka asingeitimiza ifanyike. Kwa hiyo alifanya kwa samana hiyo ya mama kuwaleta madaktari bingwa kwenye kanda yetu, lakini pia kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nimshukuru sana kwa sababu amefanya hivyo kwa kushirikiana na wizara husika, Wizara ya Afya ambayo iko chini ya waziri wetu Mama Ummy naye. Na hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo nyinyi wenyewe mliamua kwenda kusomea. Mimi niliamua kusomea siasa na ndio maana leo niko hapa. Na hata Mama Samia akaamua kuwapa jukumu hili ili tuendelee kuwasaidia kwa Tanzania. Mimi niombe kusema tu kazi mlioifanya haina sababu nyingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mikono yenu na vichwa vyenu kavitumia ili sisi tuje kufanya kazi na nyinyi. Na namna ya hii imepangwa na serikali, nyinyi mje huku ili kutusaidia kwa maana ya kushirikiana na wenzetu. Na mimi naamini hawa wenzetu wamefanya kazi kubwa ya kujifunza. Mmesema wenyewe, kwa kiongozi wenu ameeleza, wameshirikiana na nyinyi vizuri, kwa sababu tulichokuwa tunataka sisi si kutibu tu, ni pamoja na kujifunza. Na
Kikubwa mmetujengea uwezo, lakini pia mmetuelekeza arrangement ya facility yetu inavyotakiwa kukua, lakini pia mmetufanyia mambo makubwa ambayo tulijua kwamba, na alikuwa ni matamanio yetu kwamba mkiingia tujengee uwezo, lakini mtusaidie kutuimarisha kwenye arrangement ya huduma za ndani na za nje, lakini pia kama ulivyosema networking. Sisi kama mkoa tumejipanga na tulishaanza huko nyuma kwa muda mrefu kuwa tunashusha madaktari bingwa kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo na nyinyi mmekuja kuongeza chachu kwa kuchanganya aina ya madaktari bingwa ambao wanakuja kwenye maeneo yetu. Sisi tutaendelea kutumia hospitali ya rufaa ya kanda, lakini hospitali ya RRH, na tayari ratiba zimeshaanza. Naamini madaktari wataendelea kushuka kuendelea kuendeleza kile ambacho nyinyi mmekiacha. Lakini kama alivyosema daktari pale, tunaamini hata mkija kututembelea sio lazima mje kwenye kampeni ya Mama Samia, lakini mnaweza mkasema bwana kuja Mbeya, opportunity ipo. Sisi tuko tayari kuwapokea na kuendelea na kazi. Kikubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hii support, na tuendelee kushukuru kwa sababu ni support, ndio mpango umeanza kwa kanda zote. Tunaamini ni mpango ambao utakuwa ni endelevu ambao tutaendelea kuwa na nyinyi kwa muda ambao utakuwa umepangwa.
Kwa ujumla, kwa kweli kazi imeenda vizuri, viongozi, kazi imeenda vizuri kama tulivyotarajia. Facility yetu iko mjini compared na wale walioenda mbali kidogo. Kwa hiyo angalau wagonjwa wetu wengi wana access kidogo na hospitali ya mkoa na ile ya zono, kwamba ukipanda daladala unafika. Najua wale waliopo mbali watakuwa wameona wagonjwa wengi zaidi. Mambo mazuri ambayo tumeyaona hapa pamoja na ushirikiano na kufanya kazi kwa bidii, lakini pia wengi wako knowledgeable. Unajua tunakuja kuwajengea uwezo, lakini tunagundua kwamba wao wenyewe kwa namna kubwa wana uelewa mzuri sana wa magonjwa na namna ya kuyatibu. Kwa hiyo hiyo imetupa pia fursa ya kujazia mapengo madogo ambayo yalikuwepo.